Je, wajua siri ya maneno yale unayonenewa na wale adui zako wasiopenda ufanikiwe, wainua vikwazo ili njiani
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ya matumaini yangu uko mzima ndugu yangu, uko salama. Ya ni muda mzuri tena kwenye kipindi chako pendwa au kwenye nafasi yako pendwa ya Gospel Discussion. Na leo tuna wimbo wetu ambao ni wimbo mpya ambao bado una siku chache tu, ambao unaitwa Mtazame Bwana. Unaposikiliza tu jina la wimbo unakuwa unapata picha fulani ya kuwa ni mtazame Bwana. Unapoambiwa tazama, maana yake uangalie. Tusikilize kwanza hapa.
upotele, maana usema yasiyo kweli, furaha yao ufeli, watamani hata baraka zako zigeuke laana.
Sema si kweli, natamani hata baraka zako zigeuke laana.
Oh.
Maneno yao ndiyo mbolea itakayokuinua zaidi.
Kama jinsi ambavyo unavyosikia hapo kuwa
Maneno yao.
yale maneno mabaya yale unayoona kuwa watu wanakuponda, wanakuongelea vibaya, hayo maneno ukikaa vizuri, ukimwangalia Mungu na ukimwachia Mungu yote, ukiyaweka yote mbele ya Mungu, hayo maneno ndiyo ambayo yanaweza yakakuinua juu, yanaweza yakakuinua juu. Yaani kitendo kibaya anachokutumikia adui yako, usikuchukulie kile kitendo na hasira. Kifanye ni kitumie ili kiweze kufanya nini? Kiweze kukuvusha mahala fulani. Yaani uwe kama chura. Unapompigia chura mguu hivi, haumpunguzii spidi, bali unamuongezea spidi. Unamuongezea piga hatua mbili mbele yako. Unasikia? Sasa yale maneno mabaya wanapokulaani, wanapokutusi, wanapokusengenya vibaya, wewe muombe Mungu, muangalie Mungu, kwa maana yale maneno mabaya yale yatageuza kuwa mbolea na wewe utamea kupitia yale maneno yao mabaya. So hivyo usife moyo wanapokusema vibaya. Usife moyo unaposikia wamekutangazia habari mbaya. Na ndiyo pointi kubwa kwenye huu wimbo. Yaani umwachie Mungu yote, umtazame Mungu kwa yote. Yaani wewe kazi yako tu ni kumpatia Mungu yote. Unaposikia verse inayofuata wanakuambia kuwa unalia nini? Na kuna jambo gani linalokufanya urudi nyuma?
Unalia nini? Kuna jambo gani hadi urudi nyuma?
Kama jinsi unavyosikia hapo, yani unalia nini?
Nifu Bwana
Na kuna kitu gani ambacho kinakufanya urudi nyuma? Mungu ambaye yuko juu, unayemtegemea, unayemtazama, huyo ni mwaminifu kwa kila kitu. Hivyo imani yako ndiyo iwe ngao yako ya kufanya nini, ya kukingia yale yote mambo ambayo ni mabaya ambayo wanakwenda kuyasema au kuyaongea kwa ajili yako, kwa sababu unapomtazama Mungu au unapomtumainia Mungu, yale yote mabaya wanakwenda kukunenea yatakwenda kufanya nini? Yatakwenda kugeuzwa kuwa baraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemwachia Mungu yote, umemwachia Mungu vyote mikononi mwake, umemwacha Mungu atende kazi yake. Lakini unapokuwa wakikusema neno mbaya, wewe unajibu. Ukisikia habari mbaya kuhusiana na wewe, unajibu. Ujue pale unafanya nini? Wewe unajibu, Mungu ananyamaza. Boni Mwaitege akaimba kuwa usijitetee. Unaona, unapojitetea wewe Mungu ananyamaza. Lakini unaponyamaza wewe Mungu anafanya nini? Anakutetea. Hivyo usivunjike moyo kwa maneno mabaya wanapokuambia. Wewe mtazame Mungu tu.
Msaada wako mateso makanalia, furaha usipotea,
Shida zako, matatizo yako. Unaona? Mateso, furaha unapoteza nini na nini, lakini mtazame tu Mungu aliye juu, atakupa furaha.
una la kufanya.
Unaona?
Yaani katika kila jambo mbaya au katika kila jaribu yote unaona kwenda kuipitia, mtazame Mungu, kwa sababu Mungu aishie mahali pa kuinuka hajawahi kushindwa na lolote lile. Lakini unakuta unapitia shida, unapitia taabu, wewe sasa ndo wa kuanza sasa kujibizana na watu. Hapana, jifunze kunyamaza ili Mungu ajibu, kwa sababu yale maneno mabaya wanaokwenda kuyanena kuhusiana na wewe yatageuka kuwa baraka kwako. Yale maombi mabaya wanaokwenda kutamani yakutokee yatakwenda kugeuka kuwa mafanikio kwako. Lakini wakikusema neno mbaya, wewe tayari umeshapanda, umeshajibu. Tambua kuwa Mungu ananyamaza, na usipende Mungu anyamanze. Wewe nyamaza ili Mungu ajibu. Wanapokulaani mwambie Mungu, yeye atakubariki. Laana zako zitageuzwa kuwa baraka, vita vyako vitageuzwa kuwa mafanikio. Cha muhimu tu ni wewe kumtazama nani? Kumtazama Mungu. Nina matumaini kuwa utakuwa umeelewa pointi kuu au ujumbe ambao uko kwenye huu wimbo. Ujumbe kwenye huu wimbo yani ni wewe umtazame Mungu, uache Mungu atende kazi yake. Kama jinsi Yusufu alivyokuwa. Yusufu hakuwalipa ndugu zake mabaya walivyomuuzisha. Angalia ilivyogeuka. Angalia ilivyogeuka. Tena ndugu zake tena walienda kumpigia magoti kumuomba chakula. Ile ile ndoto aliyokwenda kuiota ilikwenda kutimia. Wao walimuona kuwa hawawezi wakampigia magoti mdogo wao. Wakaona amekuwa kero, acha wamuuzishe. Ndugu yangu, hata wakuseme vibaya aje, nyamaza. Mtazame Mungu. Mtazame Mungu. Mtazame Yesu, yeye atakwenda kubadilisha kila kitu. Sasa wewe unasemwa vibaya, tayari umesha paniki na huku unajiita Mkristo. Mtazame Mungu aishie mahali pa kuinuka. Ukimtumania yeye atageuza yale maneno mabaya kugeuka kuwa baraka. Wimbo huu upo kwenye YouTube yetu ya Mtumishi Sefania, ndiko ambako unaweza ukaupata. Lakini nimependa tu nikupe tu ujumbe ambao uko kwenye huu wimbo, ambao matatizo yote, changamoto zote unazokwenda kuzipitia ni wewe umtazame Mungu, umkabidhi Mungu yote, atazigeuza zile shida kuwa baraka na kuwa mafanikio yako. Na ubarikiwe wewe ndugu yangu unayokwenda kunitazama.
Uzitimize ndoto zako, akufikishe salama, uyatimize malengo yako.